Unapoona Mungu amekupa mwaka mwingine, ujue amelenga kupima uaminifu wako kwake. Jambo la kwanza kwenye mambo muhimu nilikwambia, epuka sana kuishi katika mabadiliko hayo kimazoea. Pale juu nilikutajia ile miaka inayogonga kwenda 19 20, 29 30, 39 40, 49 50 na namna maana yake ilivyo, na mtu anapoenda kwenye hiyo miaka namna anavyopaswa kujijua na kujielewa. Usiingie huko kwa mazoea. Lakini jambo la pili nikakwambia, mwanzo wowote ndio unaoweza kukufanya uwe mshindi ama mshindwa, uwe na matumaini ama uliyekata tamaa, uwe na ujasiri ama uoga, uwe na mwelekeo ama mkwamo, kutegemeana umeanzaje mwanzo huo, umeanzaje majira hayo. Na nikakwambia kosa moja katika mabadiliko ama katika mwanzo wa majira mapya unaweza ukaharibu kila kitu, na ndio maana unapaswa kuwa makini sana. Jambo la tatu nikakwambia misingi hii ama kwa misingi hii mwanzo wa mabadiliko hayo umebeba kesho yako. Kwa hiyo ukicheza na mwanzo unacheza na mwisho wako. Niruhusu niende kwenye jambo la nne sasa. Kwa kama unaandika, andika namba 4. Tulikuwa tumeanza na mambo muhimu, tulitaja hayo mambo matatu jana. Jambo la nne, lakini pia lazima ujue kuwa mwanzo wa mwaka ni kengele muhimu sana kwako. Natamani uiandike hivyo, mwanzo wa mwaka ni kengele. Tungezungumza kwa kizazi kipya hiki tulicho nacho ni alama. Tungezungumza kwa mfumo wa wenzetu waendesha vyombo vya moto, tungesema ni taa nyekundu, ni ishara inayokuonyesha na kukukumbusha kitu unapoanza mwaka. Kwa hiyo unapoanza mwaka, pamoja na taarifa nyingi zilizobebwa na mwanzo wa mwaka, lakini mojawapo ya taa alama, mojawapo ya alama hiyo, maana yake unapaswa kuanzisha jambo jipya. Nilitamani nikwambie rudia hilo jambo, sasa najua bado umetoka usingizini. Unapaswa kuanzisha jambo jipya. Kiswahili kingine tungesema mwanzo wa mwaka ni mahala ambapo unapaswa kuanzisha kitu, ama tungeweza kusema ni mahala ambapo unapaswa kupiga hatua nyingine. Hayo mambo yote yamebebwa na mwanzo mpya. Sijajua, lakini mahali pengi sana wanapokuwa na Disemba huwa wanakuwa na michakato ya kuweka malengo na kuyaombea. Mwaka huu tulikuwa pale usharika wa Tumbi mwishoni mwa mwaka kabla hatujaenda Mbeya kwa ajili ya kumaliza ile mwaka. Kwa wao walikuwa na semina ambayo walikuwa na ajenda hii, tunatamani Mungu aende pamoja nasi katika malengo ya 2024. Kwa walikuwa na maombi ya muda mrefu, na sisi tukawa na sehemu ya kuweka kitu kwenye mioyo yao. Nilipenda ule mtiririko kwamba wanapomaliza mwaka wana shukrani, lakini ni mwezi ambao pia unawapeleka mwanzo mpya, ni mwezi unaopeleka kwenye kuanza malengo. Kwa hiyo wanahitaji kwenda na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sijajua mwishoni mwa mwaka jana uliendaendaje? Uliumalizaje mwaka jana na ulipanga kuanzaje Januari? Sasa kuna watu ambao inawezekana tumeenda kwa namna ya mazoea, tunajua ukifika mwezi Disemba tutaenda Christmas, tutaenda nyumbani, tukirudi tumevuka mwaka mpya, tutapiga madebe, tutapiga na honi, tutapongezana na kuandikiana message ya heri ya mwaka mpya. Hicho sicho kilichokusudiwa kwenye mwaka mpya. Unapoona unakabili majira mapya na hasa mwaka mpya, maana yake ni kengele, ni alama, ni taa inayokuashiria kuanzisha jambo jipya, kuanzisha kitu kingine, kupiga hatua nyingine. Sasa unisikilize, fikiri kama kila mwaka ungekuwa unaanzisha jambo, ungekuwa unafanya kitu, ungekuwa unapiga hatua mpya, ungekuwa wapi? Nizungumze neno ambalo litakukasirisha lakini litakusaidia. Kama ingekuwa hivyo, usingekuwa hivyo ulivyo. Kwa hiyo kuna watu mmekwama hivyo mlivyo, sio kwa sababu Mungu hawezi, lakini unapoanza mwaka mpya haujajitengenezea mazingira ya kuanzisha kitu kipya.
Ya kupiga hatua mpya, ya kuanzisha wazo jipya. Tumekuwa ni watu wa kuishi kwa namna ile ile kila mwaka. Tumekuwa ni watu wa kufanya utaratibu ule ule kila mwaka, na ndio maana tumejikuta hatupigi hatua wala kusogea. Fikiri leo ni tarehe ngapi? Halafu nikuulize kwenye yale malengo yako uliyopanga 2024 umefikia wapi? Sema bado ninajipanga. Nikuulize, utajipanga mpaka lini? Na kuna watu wataendelea kujipanga mpaka Disemba. Kwa tunaingia 2025 bado anajipanga. No, sio sawa. Mwaka mpya ni kengele inayopaswa kukuhamasisha, kukutengenezea mfumo na tabia ya kuanzisha jambo. Nitaka kusema Bwana asifiwe, najua sitapata amina, ngoja ninyamaze ama ngoja niseme ya kwangu. Amen. Sasa unisikilize, twende turudi. Nilikwambia tutarudia sana ile misali tulisoma jana juzi, kama sio jana, ile Kutoka 12, Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Turudi tena pale Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Januari ni mwezi alamu, ni mwezi kengele, ni taa inayokuashiria kuanzisha jambo. Angalia Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia. Rudi sasa mstari wa pili, anasema mwezi huu. Nilikwambia tulipokuwa tunasoma nikasema rudia tena kusema mwezi huu. Angalia, anasema utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, mwanzo wa miezi kwenu, mwanzo wa miezi kwenu. Lakini haitoshi, anasema utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kwa hiyo ni mwanzo wa miezi. Anaposema ni mwanzo wa mwezi ya miezi, angalia amezungumza pale mwanzoni, anasema mwezi huu. Kwa hiyo ni mwezi mmoja unaoanzisha miezi mingine, ni mwezi mmoja unaozalisha miezi mingine, ni mwezi mmoja unaochipusha miezi mingine. Sasa inawezekana kwa namna hiyo hutanielewa, ngoja niende kwa namna hii. Ni mwezi mmoja ambao unapaswa kuwa mwanzo wa kinachoendelea kwenye miezi mingine. Kwa hiyo ni mwezi ambao unapaswa kufanya jambo litakaloendelea miezi mingine. Ni mwezi unaopaswa kuwa mwanzo wa mambo yatakayoendelea kwenye mwaka huo. Kwa hiyo tunapoanza mwaka katika mwezi Januari, ni mahali pa kuanzisha jambo. Nikuulize swali hili, umeanzisha nini Januari? Umepiga hatua gani Januari katika mipango ya ujenzi wako, katika mipango ya biashara yako, katika mipango ya masomo yako, katika mipango ya familia yako mpya, katika mipango ya mafanikio yako, umeanzisha jambo gani? Leo ni Januari tarehe 10 na kitu, tumeshaenda nusu ya mwezi Januari. Umepiga hatua kiasi gani? Sema bado tu tunaendelea kupongezana heri ya mwaka. Nikuulize swali la pili, imekusaidia nini? Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia, nadhani nilishuhudia hapa kipindi kingine, nikasema nilikuwa nasoma makala moja ya baba mmoja ambaye ni mwanasayansi mbobevu, akawa anajaribu kuainisha namna ambavyo mpaka karne ya 21 kiwango cha asilimia ya uwezo wa mwanadamu kilichotumika. Nilishangaa sana ile makala. Sasa sijui alifanyaje huo utafiti wake, lakini kuna vitu nilivielewa ndani yake. Akasema mpaka karne ya 21 uwezo wa asilimia za binadamu, uwezo wa ubongo wa asilimia za mwanadamu ulioweza kutumika ni asilimia 21. Nikasema toba, 21 tu ni asilimia 20 katika karne ya 21. Nikaambia kwa hiyo zote 80 bado hazijatumika. Nikavutiwa na ile makala. Sasa chini yake, pamoja na maelezo mengi aliyotoa, akaeleza mambo yafuatayo. Akasema laiti kama uwezo huo wa ubongo wa mwanadamu ungegeuzwa, yani tungekuwa tumefikia asilimia 80, tungekuwa tunaishi kwenye dunia ya kubonyeza, sio dunia ya kutembea tena, ya kubonyeza. Yani hii peke yake asilimia 20 ndiyo iliyotufikisha hapa tulipofikia. Yani unapozungumza habari za madege yanayoitwa ma Airbus yanabeba abiria 400 na kitu na vyakula vyao huku angani bila kuanguka, asilimia 20.
Mameli yanayobeba makontena, matenki ya mafuta 20%. Mawasiliano ya unapoweza kuwasiliana na mtu yuko Marekani, unawasiliana naye kama yuko hapa, ni 20%. Fikiri ingekuwa 100%, namna ambavyo tungekuwa mbali kupita maelezo. Lakini akaongeza kitu kingine, akasema hiyo 20% ya ubongo wa mwanadamu uliotumika, akasema ni wale watu waliogundua mambo. Hapo nikaishiwa nguvu. Kwa hiyo kama haujawahi kugundua jambo kwa umri ulionao wote, manake una uwezo wa ubongo 100% haujatumika kwa lolote. Ngoja nikutie wivu, ni hasara. Usijifanye kama husikii. Narudia kusema ni hasara, kiasi kwamba utakaporudi kwa Mungu anaweza akakwambia, haya, nilikupa ubongo wenye uwezo wa kugundua mambo, uligundua nini? Unaambia, unajua nilikuwa nafanyia kazi walivyogundua watu. Akaambia, kwani nilikutuma ukafanyie kazi vya watu? Ngoja nikupigilie msumari ukuumize zaidi. Sikiliza, wale waliogundua vitu wana uwezo wa akili kama wewe. Shida ni kwamba wewe hujaamua kuitumia akili yako. Ngoja nikufuate uliko ili nikupigilie vizuri. Unisikilize, hata vyakula tunavyokula kuna watu waligundua. Nilisoma wakati fulani gazeti la Upendo, wanasema hata chips mayai kuna mwenye hati miliki anaitwa Marekani aliyegundua. Kwa hiyo tunakula ugali, kuna mtu aligundua. Tunapika makande, kuna mtu aligundua. Tunapika ndizi, kuna mtu aligundua. Tunapika sema na vyakula vingine, kuna mtu aligundua. Haya, mavazi uliyovaa, kuna mtu alidesign. Nenda nywele ulizosuka, kuna mtu aligundua. Kwenye kitu ulichokaa, kuna mtu aligundua. Daftari, peni, Biblia, simu uliyoshika, kuna mtu aligundua. Taja na vitu vingine. Ngoja nikuulize swali gumu, cha kwako kiko wapi? Usijifanye usikii, nimekuuliza cha kwako kiko wapi? Unafikiri hao waliogundua vitu vyote hawakuwa wanadamu? Hawakuwa na mwili ya damu na nyama kama ya kwako? Unafikiri walikuwa hawali na kunywa kama wewe? Kwa nini wao wamegundua, wewe hujagundua kitu? Sasa hebu rudi kwenye ule mtiririko. Kama mwezi Januari ni mwezi wa kuanzisha jambo, maana yake tulitegemea Disemba ni mwezi wa kuumiza kichwa. Katika yale ambayo unapitia kwenye maisha yako, yale unayoyapitia kwenye uchumi wako, yale unayoyapitia kwenye changamoto kadha wa kadha, ungeumiza kichwa. Unaweza ukasema ningeumizaje? Ungejiuliza maswali haya: kwa nini nimekwama hivi nilivyo? Ninatakiwa nifanye nini niweze kutoka mahali hapa? Ni hatua gani ambayo ninaweza nikaipiga ili kutoka? Kama kuna watu wametoka kwenye maisha, kwa nini mimi nimekwama? Na kujiuliza haya maswali. Sikiliza, ikifika mahali Disemba nzima unapiga ugali na wali na ubwabwa na maharage kila siku, unakula chipsi mayai, unapiga usingizi masaa 24. Kuna wenzako hawalali wakifikiria nini cha kukifanya Januari, na hawako mahali ambapo wewe unafikiri. Ngoja niseme hili litakukera zaidi. Hayo sio maisha uliyotakiwa kuishi. Shida ni kwamba hujaumiza akili yako ili kuwaza nini cha kufanya utoke. Sana sana unaangalia mtaani, nani anauza chips na mimi nikauze hapo hapo. Nani anauza chapati, ngoja na mimi nikapange hapo hapo na mimi. Nani anauza matembele na mimi naenda. Sikiliza, una jambo la kuweza kufanya kwenye huo uwezo wa akili ambazo Mungu amekupa. Kuna wazo jipya ambalo ungeweza kufanya. Laiti ungeamua kukesha usiku mmoja ukawaza juu ya nini cha kufanya, usingekuwa hapo ulipofika. Wameninunia, hawataki hata kusema amina. Ngoja niseme ya kwangu mwenyewe, amen. Mama mmoja aliyekuwa na watoto watatu, mumewe baada ya kufariki akajikuta kila kitu kimeyumba. Kwa nini? Mumewe alipokuwa hai alimfikirisha ya kwamba mwanamke hapaswi kufanya kazi, anapaswa kukaa nyumbani, anapaswa kuwa mke wa nyumbani. Halafu wengine wakiambiwaga hivyo wanafurahi, kwa anasema huyu baba ananipenda. Wacha mimi nikwambie, huyo baba anakuchukia. Wale wanaume wanaokuambia acha kazi ukae nyumbani ulee watoto, hakutakii mema huyo. Anayekwambia mimi na uwezo wa kufanya kila kitu, kaa tu nyumbani, na wewe unasema usinione niko hivi, mume wangu amenikataza. Usije ukadhani uko salama, kuna mahali hazijakaa sawa. Ita TANESCO emergency. Wamenuna, hawataki hata kuitika. Ngoja niseme mwenyewe amen. Kwa alipofiwa na mume wake, maana yake muhimili wa familia umeondoka.
Baada ya msiba, mara nyingi huwa ninawaambia watu, msiba unaanza kuwa msiba baada ya maziko, wale majirani na watu waliokuja kukutia moyo wakiondoka, hapo ndo msiba unaanza. Msiba hauangi msiba wakati wa mazishi na shughuli zingine. Umezungukwa na watu wanakushika mikono, wanakutia moyo, wengine wanakupiga piga mgongoni. Saa hiyo sio msiba. Subiri watakapoondoka. Kwenye chumba ulichokuwa unalala na mkeo na mumeo, unaenda kulala unakuta uko peke yako. Siku ya kwanza, ya pili, ndo msiba unapoanzaga. Ulikuwa ukiamka unasema leo tunakula nini? Hela iko wapi? Unapoamka siku hiyo hakuna wa kumwambia hela iko wapi, ndipo msiba unapoanza. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watoto wa yule mama wakamwambia mama, sasa tunajua baba ndo aliyekuwa kila kitu kwenye hii familia, unafikiri wewe utafanya kitu gani? Nawaambiaga mara zote wafanyakazi, naambia usianze, usifikiri kuanzisha jambo baada ya kustaafu, utakuwa umechelewa sana. Kabla ya miaka 5, miaka 10 hujastaafu, anza kufanya mazoezi. Utafanyaje? Utaishije nje ya mfumo wa kazi? Kwa yule mama ndo anagundua kwamba kumbe sasa hivi mimi ndo natakiwa niwe na mkono wa baba na niwe na mkono wa mama ili maisha yaende. Akasema nataka kufanya biashara. Wakaambia biashara gani? Akataja. Mtaji ni kiasi gani? Akataja. Wakamkusanyia hizo hela na wenyewe bila kuanza wakampelekea huyo mama. Anasema niliuza mwanangu, miezi 3 mtaji umekata. Kwa nini? Sina uzoefu na biashara. Anaamka kana kwamba mume wake yupo. Wenzake wanafungua maduka mapema. Kuna duka moja hapa Maji Chumvi, kila ninapopita saa 11, saa 11 limefunguliwa. Sijajuaga la kwako nafunguaga saa ngapi. Yeye akawa anaamka saa 4 ndo anaenda dukani, anauza kule ndani, kuna vitafunwa na vitu vya kunywa chai. Manake hata wanywaji chai wameshakunywa, wanasubiri kuwaza chakula cha mchana. Kwa hiyo mtaji ukakata. Akasema kuwarudia tena watoto wataniona mzembe. Anasema usiku huo mwanangu sikulala, nikaanza kuwaza ninapata wapi mtaji wa kuendeleza biashara yangu. Kila anachokiwaza kinahitaji hela na hela hana. Watoto wamemsapoti, biashara imekata. Anasema usiku huo niliwaza ni nini naweza kufanya nipate hela. Anasema usiku wa manane kwenye saa 8 usingizi hauji. Unakujaje usingizi wakati unahitaji kupata mtaji? Angalia wewe unavyokoroma, unaingia kitandani saa 4 mpaka saa 12 na saa zingine umeweka na alamu na alamu yenyewe uisikii. Halafu nasema maisha haya ninaongea na wewe. Anasema ilipofika saa 8 likanijia wazo ya kwamba huku mtaani kuna watu wanaokota makopo, chupa za maji yaliyonywewa. Akasema ile biashara haihitaji hela, inahitaji miguu yangu, afya yangu, na kwenda kukusanya na kwenda kuuza. Kwa akasema kumbe hili naweza nikafanya bila kutumia mtaji, badala ya kwenda kuwaumiza watoto wangu ambao wameshanipa mtaji na nimefeli. Anasema kesho yake, kumbuka saa 8 ndo amepata hilo wazo. Kesho yake saa 11:30 anasema nikaamka, nikaanza kuwafuatilia wanaookota hizo chupa. Nikapata moja, nikamwambia sikiliza, nimekuja kukuuliza unauzaga wapi hizo chupa? Akaambia tunauza kwenye kampuni hii. Akaambia sawa, shilingi ngapi kilo? Akasema, anasema ili ziwe kilo zinahitaji chupa ngapi? Akaambia zinategemeana na size na ukubwa na uzito. Akaingia na hiyo mtaani. Kwa akisikia kuna sherehe, wakati wewe unawaza anaenda kula nini, yeye anaenda kufanya timing ya kuchukua chupa apate mtaji. Naongea na wewe, usijifanye uelewe. Mwanzo wa mwaka. Anasema nikaenda kwenye harusi, nikaenda kwenye mikutano, nikaenda kwenye semina. Kwa hiyo ninapokaa pale ninasikiliza neno, lakini naangalia nani amemaliza kunywa maji kwenye chupa. Nikichelewa si akachukua mwenzangu. Kwa nikiona tayari amemaliza namsogelea karibu, naambia samahani, unaendeleaje? Nilikuwa naiomba hiyo chupa. Anasema akakusanya hizo chupa, akaenda kuuza mara ya kwanza akapata 2000. Akasema kuna hatua. Wakati wewe 2000 inawezekana unasema haitoshi hata kulia chakula, halafu nasema sina mtaji. Ziko sawa wewe? Watu wa Morning Glory, ngoja nijaribishe. Bwana Yesu. Akaenda kesho yake akakusanya tena akapata 2000. 2000 ya jana na 2000 ya leo zinakuwa ngapi? 4000. Anasema nikawaza nikasema kwa hii inatosha kabisa kwenda kutengeneza vile vinini wanavyotafunaga wanavyotengenezea Nini zile vile vya kutafunia wanavyonywea kahawa vinaitwa kashata. Akasema ni kashata ninajua kutengeneza. Akaenda kununua malighafi kwa ajili ya kashata, akatengeneza, akaenda kwenye shule ya karibu. Wewe inawezekana unakaa na shule ya msingi, unakaa na shule ya sekondari, unasema wananipigia kelele. Huyu mama shule ilikuwa kwake mtaji. Kuna watu hapa mna nyumba ziko barabarani zimekaa tu wala hazizalishi, halafu nasema sina hela. Unafikiri zinakujaga zenyewe kutoka mbinguni? Naongea na wewe na mlivyoninunia, kesho mkija mna moyo. Akaenda kanunua vile vitu akatengeneza kashata akapeleka kwa wanafunzi. Anasema mwanangu, nilipoenda kuuza siku ya kwanza nikapata faida 1500, siku ya pili 1500, ukijumlisha tayari ni 3000. Anasema nikafanya hiyo ya kashata karibia miezi mitatu, nikashangaa nimeanza kupata faida 10,000, ikaenda 20,000. Akasema sasa hivi, alinipigia simu mwaka jana, akasema sasa hivi nina duka. Hawataki kusikia watu wa external. Ninajua hampendi kwa sababu nimewachoma sindano. Ana duka, na akaniambia sio tu kwamba nina duka, tayari nimenunua kiwanja, nina mpango wa kwenda kujenga, kutoka kwenye mtaji wa shilingi ngapi? Wa shilingi 2,000 za makopo. Wacha nikuongeze hili jambo. Dar es Salaam, kuishi Dar es Salaam peke yake ni mtaji. Ukimleta mtu kutoka kule Mwakaleli ukamleta Dar es Salaam, ile tu idadi ya watu kuwa wengi ni mtaji unaotosha kabisa kukufanya wewe usiishi hivyo. Shida ni kwamba unadharau, shida ni kwamba hujaamua kuumiza kichwa chako, shida ni kwamba umeridhika na hayo maisha, shida ni kwamba unaona ni kawaida. Kuna watu ambao ukimleta leo kutoka Nanjininji, ukimleta leo kutoka Nyaishozi, ukampa Dar es Salaam mwezi mmoja, hawezi kuishi kama unavyoishi wewe ulioishi miaka kadhaa. Kwa nini hujaamua kuumiza kichwa? Januari ni mwezi ambao unapaswa kuanzisha jambo. Naongea na wewe, unyamaze kimya hivyo, kwa sababu nikikwambia Bwana Yesu asifiwe utaanza kujibaraguza. Unyamaze kimya hivyo hivyo. Sikiliza, hicho sio kiwango cha maisha yako, na sio kwamba Mungu hawezi kukuinua kutoka hapo. Sikiliza, huyu mama alipopiga hatua ya kuwaza usiku, Mungu akadondosha wazo. Anadondoshaje wazo kwako wakati saa zote uko kwenye simu kuangalia nani kapostiwa na nini? Wakati wote unaangalia nani kafumaniwa na nani. Vimekusaidia nini kwenye maisha yako? Saa zote uko kwenye mitandao, huna hata muda wa utulivu. Tulipokuwa mwezi wa 12, tulipoenda kule nyumbani, tulikuwa na muda wa likizo pia, kwa tukaamua na sisi kupumzika ili angalau akili zetu ziwaze vitu vipya. Nilijifunza vitu vingi sana katika kupumzika. Nikakutana na wenzetu wa upande wa pili, wanaenda na familia nzima kwenda kupumzika Matema. Wanaingia kwenye hoteli ya bei kubwa kuliko maelezo, familia nzima wameacha maduka Dar es Salaam, wameacha kila kitu, wameenda kupumzika. Tafsiri ya kupumzika ni nini? Ni kuruhusu akili iwe na utulivu kuwaza vitu vipya. Unapataga na muda wa kupumzika wewe kutafakari Januari ufanye nini? Sema uko busy miaka yote, unataka tu kuvurugana na mji wa Dar es Salaam, upigi hatua. Yaani kuangalia usoni alafu nikukazie macho. Leo sina msa. Hebu rudia, sema Januari ni mwezi wa kuanzisha jambo. Sema Januari ni mwezi wa kuanzisha jambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, turudi kwenye ule mstari Kutoka 12:1 mpaka 2. Anasema Mungu anawakumbusha Musa na Haruni kwamba mwezi huu, mimi nimeupigia mstari, mwezi huu anasema utakuwa ni mwanzo wa mwezi kwenu. Anaendelea kusema mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa mwaka kwenu. Tafsiri yake ni nini? Mwezi huu ni mwezi msingi. Mwezi huu ni mwezi tangulizi. Mwezi huu ni mwezi lango. Mwezi huu ni mwezi nguzo ama muhimili. Mwezi huu ni mzizi wa miezi mingine, ni mzizi wa mwaka. Mwezi huu ni mzaliwa wa kwanza. Hayo yote yamebeba vitu vya msingi sana. Tungekuwa na muda tungeenda kutafakari kimoja baada ya kingine. Tulikuwa na semina pale Ukonga mwezi mzima wa Januari mwaka jana, tulijifunza mambo 12 yaliyobebwa na mwezi Januari. Tunaposema mwezi huu ni mwezi msingi, manake wenyewe ndio umebeba miezi mingine. Tunaposema mwezi Januari ni mwezi tangulizi, manake umetangulia mingine, inatakiwa ifuate kwenye njia ile ile. Inategemea umeanzaje.
Tunaposema mwezi Januari ni lango, manake linaweza likapitisha baraka zako ama laana, kutegemeana na namna ambavyo umekaa Disemba kukaribisha mwezi Januari. Tunaposema ni muhimili, manake mwaka mzima umejiegesha, miezi 11 imejiegesha kwenye mwezi mmoja unaitwa Januari. Ukikosea umeangusha nyumba nzima, umevunja daraja. Tunaposema mwezi Januari ni mzizi, manake ndio ulioshikilia huo mti wote unaoitwa mbuyu, unaoona ni mkubwa, umeshikiliwa na mizizi. Tunaposema ni mzaliwa wa kwanza, manake mwezi Januari ni kiongozi, ni mtangulizi wa wenzake. Sasa hayo yalikuwa yanahitaji muda wa kutosha. Sasa kwenu ni kipande, wacha nipite kwa spidi ya namna hiyo hiyo. Kumbuka, kama mwanzo ambao ni Januari ndio uliobeba mambo hayo yote, maana yake Januari umebeba hatima ama kesho yako. Sasa leo ni tarehe 10 na kitu, nikuulize, kama Januari ndio mwezi uliobeba hatima ya miezi mingine, umetengenezaje mazingira yake? Bahati mbaya sana sisi tumebaki kusema mwezi Januari ni mwezi mgumu, mwezi Januari ni mwezi mrefu, mwezi Januari ni mwezi uliobeba vitu vingi, mwezi Januari hela zinaisha haraka, mwezi Januari biashara hazitoki. Kalagamaho wenzako Januari wanautazama kama msingi, kama ni lango, kama ni mwezi tangulizi, kama ni mzizi, kama ni muhimili wa miezi mingine. Kwa hiyo wanakaa wakiufinyanga, wakijua wakichomoka vizuri Januari, wana Februari na Machi iliyo bora kuliko walivyopita kwenye miaka mingine. Ninapohitimisha, wacha nikutazamishe mambo machache. Kwa hiyo kama Januari umebeba mambo ya namna hiyo, unapaswa kuutazama mwanzo huo kama kitu muhimu sana, kwani huko ndiko kwenye mabadiliko muhimu na ndiko kwenye hatima yako. Kwa misingi hii hupaswi kuingia Januari. Sasa utanielewa nilichozungumza juzi kwamba hupaswi kuingia ukiwa umekata tamaa mahali panapojengwa msingi. Hupaswi kuingia ukiwa umechoka mahali panapojengwa muhimili wa nyumba yako, nguzo ya nyumba yako. Kwa hiyo hupaswi kuingia ama kuishi ama kuanza Januari kama unavyofanya kwenye miezi mingine. Muda huu unanionea sana. Hebu tumalizie hiki kipengele cha mwisho. Luka 6 mstari wa 48, tuhitimishe na huo mstari. Luka 6:48. Nilitegemea niwe nimesogea mahali lakini nimekwama. Luka 6:48, tutazame kwenye kona ile moja tu, Januari kama mwezi msingi. Nini ambacho unapaswa kukitazama na kukiona na kufanya? Angalia, anasema mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka misingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri, kwa kuwa imejengwa vizuri. Kwa hiyo uzuri na uimara wa nyumba uko kwenye msingi, na nimekuambia Januari ni mwezi msingi. Sasa angalia, huyu ndugu anapojenga hawazi leo, na inawezekana alijenga wakati wa kiangazi, lakini anawaza kesho, yani wakati wa masika. Hii nyumba ninayojenga leo itastahimilije? Itakaaje? Itadumuje? Ni watu wachache sana wanaoanza Januari akawaza Machi, Julai, Agosti, Septemba na Disemba. Huwa tunawaza tu leo ninakula nini. Ukiona maisha yako yanawaza leo kula nini, manake umefeli. Unapaswa kuwaza kesho nitapata wapi cha kufanyia nini. Itakapofika kesho ninapaswa nitengeneze nini itakayonivusha kwenda kwenye hatua gani. Anajenga nyumba kiangazi, lakini anawaza wakati wa masika, na ndicho kilichomwingiza kwenye gharama. Gharama gani? Angalia, yako mambo mawili. Anasema alipotaka kujenga msingi anachimba chini sana, lakini pia anaenda mpaka kwenye mwamba. Tafsiri yake ni nini? Alichukua muda mrefu kutengeneza kesho yake, anatumia gharama kubwa kutengeneza kesho yake. Halali usingizi leo kwa sababu ya kesho yake. Kwa hiyo lengo lake ni ili awe salama wakati wa mafuriko, wakati wa gharika, wakati wa dhoruba, ili mambo yanapoharibika leo yake imsaidie kutengeneza hiyo kesho itakayokuwa na mambo magumu. Shida yake ni nini? Unalalamika leo mahali pagumu unapopitia. Nikuulize, jana ulishughulikiaje leo? Unaona kana kwamba leo mambo yamekuwa magumu na mazito tunapoanza Januari. Nikuulize, jana 2023 ulifanyaje ili kuitengeneza leo yako? Namna ulivyoitengeneza jana ndivyo unavyoivuna leo.
Namna unavyotengeneza unapoishi kwenye leo yako ndivyo unavyoweza kujenga ama kuvuruga kesho yako. Nilikwambia muda haumgoji mtu. Ukiona saa ile yenye mshale ikipiga taa mara moja, manake tayari kuna sekunde imekwenda na hairudi tena. Ukiona ule mshale wa dakika umeenda, manake ndio imeenda, hairudi tena. Ukiona ule mshale wa saa umezunguka, ndio imetoka. Ukiona ilikuwa asubuhi tayari imekuwa jioni, ujue tayari imekwenda. Swali unalopaswa kujiuliza, nimeitumiaje leo yangu kutengeneza kesho yangu iliyo bora? Simama kwa miguu yako, shika sadaka. Mkate wa leo ulikuwa mgumu sana. Ukiona unakusumbua meza hivyo hivyo, unaweza ukakusaidia mbele ya safari. Shika sadaka yako, alafu tusonge mbele. Tuna dakika zetu zimeisha kabisa. Sogea mbele, alafu tupate muda wa kuomba.